Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz kupitia video ambayo ameweza kuiposti, watu wameenda mbali zaidi na kumuhusisha Kajala Masanja kwa kile kitu ambacho pia Esma ameweza kumchamba Zuchu. Video ambayo Esma bwana akaweza kuposti akiwa kama anaimba imba fulani tu hivi, lakini kuimba kwake kule kukawa kuna mchamba mtu kwamba bwana sijui nyuma haeleweki, mbele haeleweki, yuko flat sijui ni kama nini nini, unajua. Watu wakasema he, mbona hapo ni Zuchu kabisa ndo naye mchamba, kwa sababu yeye ndo tunayefahamu Tanzania nzima kwamba yuko flat star. Ni kwamba yeye ndo Tanzania nzima star aliye flat ni Zuchu. Watu ni wajinga katika hii dunia, lakini ndo hivyo, Zuchu inabidi tu akubaliane nayo. Mtu mmoja akasema unapokuwa star bwana, bila kuwa na upeo wa ustar kwamba bwana nitakutana na maneno ya kejeli, nitakutana na maneno mabaya, maneno ya husida, nitakutana na maneno ya kukatisha tamaa, nitakutana na vichambo, vicheko, dharau, simanzi, inabidi vyote nivumiliane navyo. Ndio maana hata Diamond Platnumz katika siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zuchu alimwambia Zuchu, ustaa una mambo mengi sana, lakini yote ukishashinda basi wewe unakuwa ni wa juu zaidi. Anasema mziki una mitihani mingi sana pia, ukisha zishinda zote mitihani basi utakuwa ni wa juu zaidi, kwa sababu anasema mtihani upo kwa ajili ya kupanda daraja. Unaona bwana, huwezi ukapanda daraja pasipo kupitia mitihani. Kwa hiyo maana yake Zuchu kuambiwa ana shape na nini na nini na kutukanwa tukanwa, zote hizo ni mitihani ambazo anatakiwa zivuke ili apande daraja. Sasa kuna mtu hapa amekuja kucomment kwa Hamisa Mobetto, anajiita Omare Papatua. Omare Papatua au Omare Papatua. Sasa hapa tuangalie kwanza hapo video ya Esma akiwa anaimba huo wimbo, alafu tuangalie huyo Omare aliandika nini kuhusu Kajala pamoja na Zuchu.
Tatizo lako unajiona keki sana, unajiona mzuri sana, kumbe hata sura huna. Nilikuonea huruma, hujulikani mbele wala nyuma, ulivyo kama jini la kutumwa, weso wa kutusoa chuma, niondolee pombe zima ngoma. Tatizo lako unajiona keki sana, unajiona mzuri sana, kumbe hata sura huna. Alikuonea huruma, hujulikani mbele wala nyuma.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Esma tu akaja akasema nyie mbona huku kumepoa sana leo? Basi twendeni zetu TikTok. Sasa Omare akaja akasema yani mimi naona Zuchu kawa kama Kajala Masanja. Yani wakiwa katika mahusiano hawakaribishi mama na familia ya huyo mpenzi wako, huyo mpenzi wao, hata watoto pia. Wanawake mkipenda cha ukweli mwapende pia na familia za wanaume zenu. Hamjui walikotoka na waliopitia na hizo familia zao. Kwa Tanasha familia ilikuwa kila siku kwa Diamond Platnumz au watoto pia. Lakini sasa hivi ni takribani mwaka mmoja umepita. Anasema sijawaona Mama Dangote, sijawaona Esma Platnumz wala watoto wakiwa pale White House ya Diamond Platnumz. Alafu mwanamke anaposti huko na mama yako tabasamu kama lote. Wanawake jamani, tusiwe hivyo. Kwa Kajala Masanja pia bora kaachwa. Mtoto wa HARMONIZE alikoma kufika pale White House ya Makonde toka tu Kajala Masanja alipoingia katika mahusiano na HARMONIZE. Mimi ni mwanamke, nampenda bwana wangu na kwamba nampenda bwana wangu na awapende wa kwetu pia, na mimi lazima nipende wa kwao. Madhaifu yote yao kwangu, kwamba madhaifu yote yao kwangu subira. Wakinilelea mume mbona nisiwavumilie? Lakini alimaanisha kwamba walinilelea mume, mbona mimi nisiwavumilie? Madhaifu yao yote kwangu ni subira.
Anasema halafu wanaume pia wacheni ujinga wa kupenda kijinga. Asiyempenda mama yako na watu wako wa karibu, anasema huyo achana naye chapchapu. Periodically. Period. Du, kaika emoji ya kulia. So huo ni ujumbe ambao huyu hapa Omare Papatura ameweza kuandika. Anasema sasa umepita mwaka mmoja bila kumuona mama mzaa Chema, mama Dangote akienda kwa Diamond Platnumz. Wakati kipindi upo Tanasha Donna Oketch, kila siku mama mzaa Chema alikuwa pale kwa Diamond Platnumz. Esma alikuwa pale kwa Diamond Platnumz. Wakina Ricardo Momo, wakina nani, wakina hata kwa Zari pia. Kina Romy Jons. Tulikuwa tunawaona kila siku wako kwa Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi ndo hivyo. So huyu hapa anasema tatizo labda itakuwa ni kwa mwanamke. Huyu mwingine akaja akasema kwamba aswa, ukiwapenda wewe inatosha. Haina haja na Zuchu pia awapende. Du, hatari kweli kweli. Lakini pia Esma baada ya kuposti huo wimbo akiwa anaimba hivyo, watu wamekuja pia kuanza kumchamba Esma na kumwambia kwa nini anamchamba Zuchu. Kwa nini anamchamba Zuchu? Kwa sababu Esma yeye alishagazoeleka kwamba yeye ni mtu wa kubomoaga tu mahusiano ya Diamond Platnumz. Kama huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba kweli alimuonea huruma kuwa naye kabaya, lakini kanajidai kukata viuno. Da, mwingine akaja akasema kwamba kichambo hicho ni cha bibi harusi ajaye. Esma Platnumz wewe noma. Mwingine pia akaja akasema kwamba kisa umepima sasa unaringa. Akaja akasema kwamba remix yake naomba unishirikishe please. Nina kibwagizo pambe sana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba utakufa nacho kijiba cha roho kwio. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba nayapenda kweli kwa sababu kwamba Zuchu wa watu jamani, ila ukianza ujinga mamake atakuchamba mpaka ufe. Mwingine akaja akasema Khadija Kopa ndo yule, anasema patamu hapo. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema una kitu utafika mbali. Mwingine pia akaja akasema watu wanapenda uolewe kwa sababu kwamba mbona kama wifi yetu eti. Kwamba mbona kama wifi yetu eti. Mwingine akaja akasema Zuchu jamani, nakaonea huruma. Akaja akasema nasikia Msizwa akakamatwa na maembe ya wizi. Mwingine pia akaja akasema Zuu, umesikia hii ama? Anasema taarabu ya kufunga mwaka imetoka kwa Esma Platnumz oyo. Kwa sababu kwamba hivyo najua mwanao sikukuu atavaa nini au mpaka alie. Okay. Wengine pia akaja pia akasemaje huyo? Anasema kwamba du, naona Zuchu unaimbiwa huko. Tafadhali njoo msikilize wifi yako hapa. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba na wewe fanya uolewe bwana, maana ukiendelea kukaa nyumbani ndo ujinga huo unakufa. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila mimi naona Zuchu kawa kama KAJALA Masanja, yani wakiwa kwa mahusiano hawakaribishi, kwamba wakiwa kwenye mahusiano hawakaribishi mama na familia ya huyo mpenzi wao, hata watoto pia. Wanawake mkipenda cha ukweli, mpende pia na familia ya mwanaume, hamjui walikotoka na waliopitia. Okay, so huyu hapa anasema Zuchu pia inavyoonekana ni kwamba hajui kukaribisha mama mkwe kwenye familia yake. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.